Kwa majina naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni niliyepewa dhamana na wananchi wa kata ya Buguruni kuwatumikia kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025. Kwa namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, matawi pamoja na mashina na wanachama wote na wananchi wa kata ya Buguruni kwa ujumla kwa ushirikiano walionipatia katika kuhakikisha tunatatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kata yetu ya Buguruni. Lakini pia vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa chama ngazi ya wilaya na mkoa kwa maelekezo walionipatia katika kuhakikisha tunatekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa 2021. Katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba 2021, kata yetu ya Buguruni imepatiwa fedha jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 200 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata yetu ya Buguruni. Fedha hizi zimetolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi na uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuja kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa kata yetu ya Buguruni, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kipindi cha 2020 2025.
Shukrani nyingine ninazitoa kwa mbunge wetu wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli kwa jitihada na kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kuhakikisha kata yetu ya Buguruni inaingizwa katika mipango mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi wetu wa kata ya Buguruni. Pamoja na shukrani hizi, pia napenda kutoa shukrani kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ludigija kwa kufika katika kata ya Buguruni pamoja na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Pia walifika katika kata ya Buguruni kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi wa kata ya Buguruni. Tunasema asanteni sana.
Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wa kata ya Buguruni pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya kata ya Buguruni kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipatia kuhakikisha katika mwaka huu wa 2021 natekeleza majukumu yangu ya kuwatumikia wananchi wa kata ya Buguruni ipasavyo. Ninatumai ushirikiano na mahusiano haya tutaendeleza tena katika mwaka mpya unaokuja wa 2022. Niendelee kuwaombea kwa Mungu awape baraka na afya njema. Asanteni.